Tuelekee katika maeneo ya kati mwa nchi ambapo baadhi ya wanasiasa katika kaunti ya Nyeri wameonekana kukimbia chama cha Jubilee na kuhamia vyama vidogo vidogo kama Maendeleo Chapchap na PNU. Ni kwa nini wanahamia vyama hivyo? Carol Nderi na tathmini hiyo.
Mawimbi ya chama cha Jubilee yanaendelea kutikisa maeneo yanayokisiwa kuwa ngome ya chama hicho. Eneo la kati ni mojawapo ya maeneo haya. Muhimu kutaja kuwa wawaniaji wengine wanataka kujihusisha na Jubilee katika uchaguzi wa mchujo utakaofanyika Aprili. Kama ilivyokuwa uchaguzi uliopita mwaka 2013, TNA ilikuwa na mvuto mkubwa kwa wagombea. Hata hivyo, kuna waliodhani kuwa TNA haikuwa salama na marehemu Nderitu Gachagua alichaguliwa kuwa gavana kwa tikiti ya chama cha Grand National Union GNU. Seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe naye alichaguliwa kwa chama cha NARC. Kwa sasa vyama vinavyokisiwa kuwa vidogo ikilinganishwa na uzani wa Jubilee pia vipo na haviwezi kupuuzwa. Vyama hivi ambavyo vimezindua mikakati kama vile Party of National Unity kinachoongozwa na gavana wa Meru Peter Munya. Rais mstaafu Mwai Kibaki alitumia PNU katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
This party was a sleeping giant, a party that led the country in a period which we actually can refer to as the Kenyan Renaissance. And that is what we need to rekindle. That is the spirit we need to rekindle.
DP yani Democratic Party ni chama kingine. Kiongozi wa kitaifa wa chama cha DP Joseph Munyao, ambaye alikuwa mbunge wa Mbooni, amesema chama hicho kitawakumbatia wote walio na nia ya kujiunga nacho. DP pia hujivunia kuwa chama kinachojihusisha na mwanzilishi wake Rais mstaafu Mwai Kibaki.
We want peace and we want elections to be conducted in the best way.
This office is being opened purely to bring the services to closer to the members of the party and more so the aspiring candidates.
Mgombezi wa kiti cha ugavana Patrick Munene Kairo ameshasema hana nia ya kuwa ndani ya Jubilee na atamenyania ugavana kwa tikiti ya DP. Munene alikuwa mgombea mwenza wa Dr. Wahome Gakuru, lakini walishindwa na kuwa katika nafasi ya pili ya ugavana mwaka 2013 licha ya kuwa ndani ya TNA.
I tend to believe that in Nyeri, the party with which one runs under is not so much significant as opposed to what one is offering the electorate. I believe DP is the second oldest party in Kenya. It has a firm foundation and principles that I believe in as well, having produced the third president of the Republic of Kenya, former President Mwai Kibaki.
Chama cha Maendeleo Chapchap chini ya uwenyekiti wa gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua pia kimeshakita kambi Nyeri.
Na mimi leo nimekuja Nyeri kukutana na aspirants, kukutana na mobilizers wetu kueneza injili hii ya Maendeleo Chapchap.
The other parties, including Jubilee, should know that they should see Maendeleo Chap Chap as a panacea, yeah, to vote up the Nyeri.
This is a party to watch, and we have full confidence in the party because we are assured we are going to have free and fair nominations.
Wale tayari wameamua watang'ang'ana kupata tikiti ya Jubilee wanataka kura ya mchujo wa Aprili iwe huru.
That fear of the nominations not being free and fair is a reality. And what I would like to do is to appeal to Jubilee headquarters to do all that it takes to make sure that they conduct a free and fair nominations. Otherwise, not doing that will cost His Excellency Uhuru Kenyatta a lot of votes come August.
It is the wish of the people of Nyeri to elect their leaders within Jubilee Party. We are asking Jubilee headquarters to grant the people of Nyeri their wish. Please put in mechanisms for very credible nominations.
Na kama ilivyokuwa katika mwaka wa 2013, vyama hivi vinavyokisiwa kuwa vidogo haviwezi kupuuzwa. Vile vile vina mvuto kwa wagombeaji.
Na basi wale watakaoendelea na chama cha Jubilee, matumaini yao na matarajio ni kwamba kura ya mchujo chini ya Jubilee itafanyika kwa njia huru Aprili. Carol Nderi, KTN, makala ya Kinyang'anyiro mwaka 2017.
Tuelekee kaunti ya Mandera ambapo baadhi ya wazee wa jamii katika kaunti hiyo wamejitenga na chama cha Jubilee na kubuni chama kipya Economic Freedom Party. Wazee hao wamekilaumu chama tawala kwa kutojali maslahi yao. Ali Manzu alikuwa huko na sasa anaarifu.
Chama cha Jubilee kilikuwa kimenawiri maeneo ya Mandera, ila chama kipya kilichobuniwa na wazee cha Economic Freedom Party EFP kimepunguza uzito wake. Ni hali inayotazamiwa kubadili siasa ya kaskazini mashariki baada ya jamii hiyo kuhisi kutengwa na serikali.
Chama ya Jubilee tumewachia Uhuru Kenyatta, tumewachia William Ruto, tumewachia Ali Ibrahim Roba na wale wakora wote ambao wako pamoja.
Sasa tunataka kuonyesha wenye wametuonyesha wamechukua Jubilee, kura ni ya kutoka wananchi, sio?
Tutahakikisha jamii ndogo ndogo imesahaulika hapa Mandera, watajulikana na kukumbukwa vizuri sana.
Ridiculous statement that Honorable Billow Kerrow has made is to say the population of Mandera are not going to support His Excellency the President of the Republic of Kenya, President Uhuru Kenyatta, as well as his deputy William Ruto, on the basis of the fact that they, the opponents or Council of Elders, control the crowd in Mandera.
Wito wa uzinduzi wa chama hicho ulitokana na shinikizo kutoka kwa baraza la wazee jamii ya Mandera ambao wanahisi maslahi yao yamepuuzwa na serikali ya Jubilee licha ya mikutano kadhaa katika ikulu ya Nairobi. Na sasa wameanza mikakati ya kutandaza sera za EFP.
Chama EFP, EFP aendelee mpaka Malaba, ataendelea mpaka Mombasa, ataendelea mpaka huko Turkana. Kwa hivyo hii chama ni chama yenu.
Sisi tulikuwa tunaomba gari ya wenyewe ambayo inaitwa Jubilee. Sasa hiyo gari tumeitoka na tuko gari na gari yetu. Hiyo gari yetu inaitwa Economic Freedom Party.
Very sincerely believe that everybody has their own right to exercise their right and freedoms of association with any political party. If our opponents see it fit to contest with us using this new outfit, they are most welcome.
Hatua ya baadhi ya viongozi ambao walichaguliwa mwaka 2003 kukiuka amri ya baraza la wazee wa jamii kaunti ya Mandera imepelekea kutengwa na wazee hao. Hata hivyo, maendeleo yaliyopatikana sehemu hii yameendelea kupingwa na kambi ya wazee.
Ile shida imekaa iko kwa constituency ya Mandera. Watu wako na shida, hakuna maji, hakuna chakula, wazee, watoto, wamama wanaumia.
Leo katika hii miji ya Mandera ambao tuko na mto, watu ya Mandera hawana maji ya kukunywa, kweli ama rongo? Watu ya Elwak hawana maji, watu ya Banisa hawana maji, kweli ama rongo?
Serikali ya ugatuzi imekuja hapa Mandera kama sehemu zingine nchi ya Kenya, na hatujaona mabadiliko mengi.
Mismanagement of resources. And that is a song that the public should be prepared to hear, in terms of many statements that will come, not only now, but it only becomes the only campaign tool they have. The question becomes, him as a political leader, as a senator of Mandera County, for 4 years of leadership in the Senate, what does he have to show for political leadership?
Ujio wa chama cha EFP, yani Economic Freedom Party, umechukuliwa ama umeweza kupokelewa vema na wenyeji katika kaunti ya Mandera. Sasa kinachofuata ni kuhakikisha kwamba wanaendeleza sera za chama hicho katika maeneo mbalimbali, sio sehemu hii ya Mandera bali maeneo mengine yote, ili kuhakikisha kwamba wazee hao wanapewa kipaumbele katika maslahi ambayo yanamhusisha Mkenya wa kawaida ambaye amekuwa akitengwa hususan katika maeneo haya ya kaskazini mashariki. Nikiripotia kutoka kaunti ya Mandera, mimi ni Ali Manzu, makala ya Kinyang'anyiro.
Kufikia hapo sina la ziada, mtazamaji, asante sana kwa kutazama Kinyang'anyiro 2017. Mimi ni Mashirima Kapombe, hadi Alhamisi ijayo, usiku mwema.